Viongozi wa dini kwa nafasi zetu. Kwa mfano leo tulikuwa tuna semina hapa, tunazungumzia juu ya ukatili wa wanaofanyiwa watoto wetu, mabinti zetu na watoto wetu wa vijana, ulawiti na kadhalika. Tumeelezwa mengi. Ombi langu mimi hata kwa yule ambaye hukupata nafasi ya kuhudhuria kwenye semina hii, kwa sababu ukatili huo unaeleweka na upo na umesambaa katika nchi yetu kama donda ndugu, tushikamaneni sisi viongozi wa dini wote bila kujali dini zetu, mapokeo yetu, tulikemee jambo hili kwa nguvu zote tunapoingia na tunaposherekea sherehe hizi za mwisho wa mwaka. Mtoto mdogo ana haki zake na anastahili kuishi. Binti mdogo ana haki zake na anastahili kusoma. Kwa hiyo tuwaombee dua kwa Mungu, lakini zaidi ya kuombea dua kwa Mungu, naomba kila mmoja mahali pake asimame katika zamu yake kuyakemea, lakini pia na kuyakabili mahali inapotokea.
Hapa kizuri cha kufunga mwaka cha kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza. Kamati hii ni kamati kongwe, imefanya makubwa katika nchi na katika mkoa wetu, na kama ulivyosikia tumefaulu, kamati ya amani imefaulu kupunguza visa mbalimbali. Leo tumempata mtaalamu kutoka Kivulini, Bwana Yasin bin Ali, ambaye ametuletea takwimu sasa za kuonyesha namna gani mkoa wetu wa Mwanza umefaulu kutoka kwenye mambo ya ukatili, mimba za utotoni, hali imekuwa kidogo inaridhisha. Kwa mkakati wetu ni kwamba mwaka ujao tukiwa hai na salama, hali yetu kama mkoa wa Mwanza iwe nzuri zaidi, na tunatamani na mikoa mingine iwe katika hali nzuri zaidi. Sisi kama kamati ya amani tumekuwa sehemu, kama alivyosema mwenyewe mwezeshaji, tumekuwa sehemu ya kusababisha mafanikio haya. Lakini kama kamati ya amani, utamaduni wetu ni huu tulioueleza kwamba Uislamu unajieleza wenyewe na Ukristo unajieleza wenyewe.
Azimio la kwanza kwamba kamati ya amani kupata muda wa kujengewa uwezo kwenye maeneo ya ukatili na mimba za utotoni na kila kiongozi kuwa na mpango kazi wa kufikia makundi mbalimbali katika eneo lake. Azimio namba 2 ni kuandaa kongamano la wachungaji katika kila wilaya, katika wilaya ya Nyamagana ili elimu iweze kuwafikia kwa upana zaidi. Azimio namba 3, kamati ya amani kuongeza nguvu zaidi ya utoaji wa elimu na uhamasishaji kupitia makongamano ya kuondoa na kutokomeza ukatili. Azimio la 4, kuwa na kongamano la pamoja linalounganisha dini zote, Waislamu na Wakristo. Hata jumuiya za vijana za Kikristo na Kiislamu kuunganisha nguvu ya pamoja ili kufikia kundi kubwa la vijana na makundi mbalimbali. Azimio linalofuata ni elimu ipelekwe kwa wachungaji na mashehe ili kuongeza uelewa wao kwa namna mambo yanavyoenda. Na azimio la mwisho ni kuandaa mazingira ya kupanua wigo wa kuyafikia makundi mengi zaidi.
Kivulini tulianza kwa kuwajengea uwezo wa namna ya kuelewa kwa jicho la madhehebu ya dini namna gani wanaweza wakapambana na ukatili kupitia shughuli zao za dini. Tulitoa mafunzo kwa viongozi wa kamati ya amani ya viongozi wa dini ambao walikuwa 26, lakini baada ya hapo walikuja na mpango kazi ambao sasa katika jumuiya zao walikwenda tukafanya elimu kwa makongamano ya dini, tukiwa tunakutana na makongamano ya wanawake, vijana, lakini pia walifanya kampeni maalum. Kwa mfano, wenzetu wa BAKWATA walikuja na kampeni iliyoenda mkoa mzima yenye kauli mbiu ulawiti, mimba za utotoni na ukatili, BAKWATA tunapinga, wewe je? Na kampeni hiyo waliendesha wakati wa mfungo wa Ramadhani, ambako waliweza kufikia wilaya zote za mkoa wa Mwanza, na hii imetusaidia sana kufikia makundi ambayo katika mbinu zetu za kawaida huwa hatuwezi kuyafikia. Na ukichukua kwa mara ya kwanza, Taasisi ya Takwimu ya Taifa huwa inatoa takwimu za kiwango cha ukatili kila baada ya miaka 5. Mpango wa makundi mbalimbali, jitihada za serikali yenyewe kwa mara ya kwanza iliandaa mpango kazi wa taifa, wadau, viongozi wa dini, vyombo vya habari. Kwa hiyo kwa kuunganisha nguvu hizo, kwa mara ya kwanza tumeshuhudia baada ya miaka 25 Ambapo kiwango cha ukatili na mimba za utotoni zilikuwa zikipanda kimeshuka. Ukichukua takwimu zilizotolewa hivi karibuni na Taasisi ya Takwimu ya Taifa zinaonyesha Mwanza tumeweza kushusha kiwango cha ukatili kutoka asilimia 60 mpaka 47.